Naitwa Profesa Ezekiel Amri, naibu mkuu wa taasisi upande wa taaluma, mafunzo na ushauri wa kitaalamu. Tulikuwa nafunguza workshop ambayo itakuwa ya siku 5 kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa walimu wetu hapa DIT ili kuwajengea uwezo namna ambavyo wanaweza kufundisha vizuri kwa kutumia mbinu za kisasa zinazoweza kuwashirikisha sana wanafunzi kuliko kufundisha kwa kutumia tu kuwapatia na maarifa ambayo bila kuwashirikisha. Workshop hii inaitwa Interactive Learning, maana kwamba ni workshop ambayo inawajengea walimu uwezo wa kuona namna ambavyo wanaweza kuboresha utoaji wa mafunzo kwa kushughulisha sana kuhusisha wanafunzi. Na kuhusisha wanafunzi ndio dhana kubwa sana ambayo tunaona ni bora kuwajengea uwezo ambao wanaweza wakawa na uweledi wa kutosha katika masomo haya ya sayansi, teknolojia, pamoja na elimu ya ufundi, ili waweze kuhitimu wakiwa na uwezo katika masuala ambayo wanasomea. Workshop hii ni ya muda mfupi tu, siku 5, na walimu wetu tunaamini kwamba baada ya kumaliza mafunzo haya watakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuweza kutoa mafunzo katika taasisi.
Kwa jina naitwa Dr. John Msumba. Mimi ni tuseme ni mtafiti mkuu katika mradi unaohusisha teknolojia za kusaidia kuzuia vifo vya watoto wachanga, huwa tunaita NEST au Newborn Essential Solutions and Technologies. Huu mradi tunashirikiana na University ya Rice ya kutoka Marekani, lakini kuna partners wengine katika Afrika na US pia. Kwa upande wa Afrika tupo Nigeria, kuna University of Lagos, lakini kuna University of Ibadan. Upande wa Malawi tuna University of Science and Technology of Malawi, lakini pia tuna MUBAS, Malawi University of Business and Allied Sciences. Upande wa Kenya tuna Kenyatta University, wapo kwenye huu mradi. Lengo la huu mradi ni kujaribu kujenga uwezo wa kihandisi katika taasisi mbalimbali na ule uhandisi usaidie katika kutengeneza vifaa ambavyo vinaweza vikasaidia katika kuzuia kupunguza vifo vya watoto njiti. Kwa hiyo katika huu mradi kuna vipengele mbalimbali, kimojawapo ni kujenga uwezo wa walimu, lakini tumeanzisha vituo mbalimbali vya kuweka wabunifu. Kwa mfano huwa tunaziita design studios. Kwa hiyo kila taasisi imeestablish hiyo design studio. Lengo kubwa ni kujaribu kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukawajengea uwezo walimu, lakini wanafunzi pia kupata nafasi ya kuweza kufanya tafiti ambazo zinalenga katika kutatua changamoto za afya hasa katika eneo la watoto wachanga. Sasa hii ni workshop yetu ya nne toka tumeanza mwaka 2019, na katika hizi workshop kunakuwa na malengo fulani. Kwa mfano workshop ya leo imelenga hasa katika maeneo ya njia bora za kufundishia, tunaita active learning, lakini pia inaangalia design process. Tuna walimu wanawasimamia wanafunzi katika kufanya bunifu zao, lakini unakuta hawana utaratibu mzuri wa jinsi ya kuwaguide hawa wanafunzi au kuwaongoza hawa wanafunzi. Kwa design process ni moja kati ya njia ambazo zinatumika katika kuwaongoza wanafunzi kutafuta matatizo na kushauri solution au kuweza kupata suluhisho ambalo litatatua ile tatizo. Lakini pia tunaweka masuala ya entrepreneurship au ujasiriamali, kwamba pamoja na kwamba unaweza ukawa na bunifu, unatakiwa ufikirie katika ujasiriamali zaidi. Haya ndiyo ambayo walimu wetu wanapewa katika hii workshop, na tuna imani kwamba baada ya hii workshop watakuwa na ujuzi wa kuwasaidia wanafunzi, lakini pia watakuwa na hamasa ya kutumia zile design studio ambazo zimeanzishwa kwa manufaa hasa ya kwao wenyewe, lakini pia na manufaa ya wanafunzi.
Hii workshop inakuwa facilitated na watu kutoka vyuo mbalimbali. Kwa mfano this time tuna vyuo vitatu wameungana pamoja kufacilitate hii workshop. Kwa hiyo ni workshop ambayo ina mtazamo wa kipekee ambapo university mbalimbali zinakutana na kutengeneza program ya jinsi ya kuweza kusaidia walimu katika kuwajengea uwezo. Karibuni sana DIT.